Kwanza pole na majukumu, lakini pia hongera kwa majukumu.
Asante sana.
Mwitikio wa mashabiki kwa kile ambacho ulikuwa ukitamani kukiona, kwa maana imesalia siku moja kuendelea kwenye mchezo husika, unauonaje mpaka hivi sasa?
Ya, tumebakiwa na siku moja pekee ambayo ni kesho, siku ya Jumamosi. Tumefanya hamasa takriban wiki nzima tangia siku ya Jumatatu na mwitikio kwa mashabiki ni mkubwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, wamenunua tiketi walionunua mpaka muda huu, lakini bado tunaendelea kuwahimiza na kuwasisitiza mashabiki wa Simba waendelee kununua tiketi kwa siku hii moja iliyobakia, kwa sababu tiketi bado ziko nyingi, lakini kama haitoshi tunawahitaji sana mashabiki katika mchezo wetu kwa siku ya Jumapili. Sisi tunaamini kabisa ili Simba iweze kupata matokeo mazuri uwanjani, ili Simba tuweze kupata alama tatu Jumapili, ni lazima mashabiki wetu wawepo. Bila mashabiki, bila kuja mashabiki, tena mashabiki wengi, mambo yetu huwa magumu sana uwanjani. Silaha yetu, matumaini yetu na nguvu yetu ya mashabiki ni kubwa mno kiasi ya kwamba tunaitegemea iweze kutupa alama tatu. Kwa hiyo nirudie tena kuwaomba, kuwaita, kuwahimiza, kuwataka mashabiki wa Simba waje uwanjani. Wao ndio wameshikilia password ama nywila ya ushindi wetu. Kwa wao kuja Benjamin Mkapa ni matumaini tosha kwa sisi kupata ushindi. Na sisi wachezaji wetu huwa wanatuambia kabisa, yani karai la Benjamin Mkapa likijaa, matokeo huwa ni uhakika. Na mara zote ambazo huwa nazungumza nao wananiambia, wewe fanya ufanyavyo, ita mashabiki waje kwa wingi uwanjani. Wewe wenyewe wananiambia tu bana, wewe fanya ufanyavyo, semaji, ita mashabiki waje kwa wingi uwanjani, alafu ya pale kwenye kiwanja tuachie sisi. Maana yake ni kwamba hata wao wanatambua umuhimu wa wachezaji wetu, wa umuhimu wa mashabiki na nguvu yao. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwasisitiza na kuwaita tena mashabiki wa Simba ya kwamba wanapaswa kwa wingi wao kuja Benjamin Mkapa, tuje tuishambulie kwa pamoja Petro Atletico. Mpaka sasa mwitikio wa tiketi ni mkubwa, lakini tunaendelea kuwasisitiza waendelee kununua zaidi ili twende tukawafanye vibaya Petro Atletico.
Nimeona mwitikio wa amini kwa maana maandalizi kwenye uwanja wa mazoezi ukoje? Uliona mechi ya kirafiki mlimpiga goli 6 JKT.
Maandalizi ni mazuri, tumepata takriban wiki mbili za kujiandaa kwa mchezo huu, japo maandalizi haya ya wiki mbili baadhi ya wachezaji hawakuwepo, walikuwa kwenye majukumu ya timu za taifa, lakini wamerejea na kuendelea na programu ya mazoezi kama kawaida. Ndani ya wiki mbili hizo tumepata mechi moja ya kirafiki dhidi ya JKT Tanzania, na of course mwalimu ameshatengeneza mpango wake kuelekea katika mchezo huo. Ni wiki mbili ambazo zimeongeza kitu kikubwa kwenye timu yetu. Ni wiki mbili ambazo zimeongeza mambo ya kitaalamu na ya kiufundi zaidi kwa wachezaji wetu. Ni wiki mbili ambazo zimekuwa bora sana kwa upande wetu. Ni wiki mbili ambazo zitakwenda kutupa taswira chanya siku ya Jumapili.
Semaji, ni kuhusiana na jezi ambazo zimeibua maswali kidogo. Tumezoea kila msimu mmekuwa mkizindua jezi mpya zenye designing mpya tofauti na ambazo zinatumika kwenye ligi, lakini sasa hivi imekuwa tofauti. Ni kwa nini imekuwa hivyo na vipi mapokeo ya wanasimba kwenye hilo? Mmeishiwa?
Nasema kuna shabiki kamlilia bwana, umeenda kununua tofauti bango tu, amemlilia Ali. Sasa yeye anasema ameumia.
Anapenda kuliliwa.
Yes, ameumia sasa amelifikisha.
Anapenda kuliliwa. Ni hatari. Ni hatari sana.
Kwani ni vibaya?
Kuliliwa? Mtu anakulilia. Kuliliwa kaka. Ni hatari, ni hatari.
Haujawahi kuliliwa?
Ni hatari. Mimi naogopa mzee, msiniulize maswali ya kuliliwa.
Au
Mtu anakuja na kulilia serious. Na unajitapa umeliliwa. Mimi nafsi yangu inatetemeka kusema kweli. Ujasiri huo kusema mtu kanililia sina.
bado unasema na ile kauli yako kwamba kama hauna uhakika wa kwenda robo finali usitengeneze jezi za kimataifa. Nimeona imeanza kusambaa tena hiyo clip yako. Imeanza kurudi mjini tena. Kwa bado unawaambia hivi. Na wameshatengeneza. Sasa nyinyi kwa sababu ni zile zile, maana kama wanairudia kwamba sasa
Sema nyinyi ndio hamna uhakika.
Ni ile ile.
kwa watu wanairudia ile.
Ni ile ile. Wewe umeiona lakini jezi yetu ya kimataifa.
Ndio.
Haina tofauti.
Haina tofauti. Hapa ina tofauti hapa.
Ah, basi kama ina tofauti basi sio ile ile. Kama ina tofauti sio ile ile.
Lakini design sasa. Wanazungumzia design.
Inafanana haifanani? Ina mabadiliko haina mabadiliko?
Mabadiliko yapo.
Ni mpya hiyo. Hiyo ni mpya. Hiyo jezi ni mpya kabisa.
Lakini sasa wanasimba ambao wamekuwa na unyong'onyo au kuwa na wasiwasi kwa sababu hawajapata kitu kipya, wewe unawaambiaje? Yaani hawajapata design mpya kama ulivyosema, ni jambo jipya limekuja. Ndio.
Kila kitu kipya kinakuaga na mapokeo tofauti, na baadaye watu wanakuja wanazoea. Hata wakati tuna introduce system ya kuwa na jezi mpya kwenye kila shindano, wapo watu ambao waligwaya mtindo huo. Wapo watu waliosema sasa tena ununue jezi ya ligi, tena uje ununue jezi ya kimataifa, hii inakuwaje sasa? Kuna watu waliona tunabebesha mzigo mzito, lakini baadaye walikwenda wakazoea na wakawa wanatamani ile system iendelee. Kwa hili badiliko ambalo tumelifanya hivi sasa, tegemea vile vile kuna watu ambao watalalamika kwa sababu tayari tumeshafanya mabadiliko na tayari kuna watu walikuwa wameshajiandaa kifedha, kisaikolojia. Sasa mambo yanapokuja tofauti lazima waone wakilalamika, lakini baada ya muda mfupi watakuja kuupenda utaratibu huu kuliko utaratibu unaokuja. Hiyo ndiyo nature ya binadamu. Na ndio maana mvua ikinyesha mtu analalamika, na jua likiwaka mtu analalamika. Mvua ikinyesha anasema bora jua, na jua likiwepo bora. Hiyo ndio hulka ya kibinadamu. Kwa hiyo sio mambo ya kuyafikiria sana hayo. Ili mradi unafanya badiliko chanya kwa maendeleo ya klabu yako, basi huna budi kuanza kujutia. Ni kusimamia msimamo ulioufanya na kwenda mbele. Baadaye kila mtu atakuja kutolewa. Na kimsingi ni wakina mama pekee ndio huwa kwenye kila kitchen party wanakuwa na sare yao. Lakini kwenye mpira wa miguu sare ni moja tu ambayo Simba Sports Club tumefanya.
Wewe wengine wana nini?
Sijui.
Yaani ni wakina mama pekee?
Ndio kila kitchen party. Au ushe kumuona mama yako akienda kwenye kitchen party ya M15 anavaa kijora hiki, kwenye kitchen party ya Ava anavaa kile kile. Ushe kumuona mama anarudia kijora kwenye kitchen party? Lazima abadilishe badilishe, si ndio bwana? Sasa kwenye shughuli, kwenye harusi ndio mtu unaweza kubadilisha badilisha nguo, lakini kwenye mpira wa miguu hiyo hiyo inakufaa, inakutosha, maisha yaendelee.
Wenyewe mnaishi kisasa.
Sasa kwenye kufanya mabadiliko lazima badiliko lako liwe chanya sana. Lazima liwe la kimaendeleo, lazima liendane na hadhi ya kidunia, lazima liendane na hadhi ya kimataifa. Hiko ndiko ambako Simba Sports Club tunaelekea. Wenzetu wanafanya hivyo na sisi hatuna budi kufanya hivyo. Na kumbuka hii timu ni timu ya 5 kwa ubora wa Afrika. Kuna timu karibia 8,000 huku Afrika zinatuangalia Simba Sports Club tunafanyaje. Wakati kipindi kile kila shindano na jezi yake tulikuwa tuko chini huko nafasi ya 10 na ngapi 10 na ngapi huko, sijui umeelewa bana. Kwa hiyo sasa tumeshatoka kwenye maisha ya kitamaduni, tumehama huko, tumesogea nafasi ya 5 kwa ubora Afrika. Vilabu vingi vinataka kujifunza kutoka kwetu. Hatuwezi tena kuendelea kuishi kizamani, lazima tubadilike, tuje na muundo na mfumo mpya, na huu ndio mfumo wetu mpya. Mimi niwaambie wana Simba, hatuna budi kukubaliana na haya mabadiliko ya kisasa zaidi. Hatuna budi kukubaliana na mfumo ama mtindo wa kidunia. Hivi ndivyo wanafanya wakubwa wenzetu wote. Tunaweza ikatokea msimu mwingine huko tukawa na jezi mbili, kama kutakuwa kuna kitu kingine special tunataka kuportray ndani ya msimu husika, lakini from now standard yetu ambayo tunaiweka ni hii. Jezi tutakayozindua mwanzoni mwa msimu ndiyo ambayo tutaitumia hiyo hiyo, kwa sababu kumbuka sisi kaka tuna international brand, tuna Diadora. Sisi jezi zetu hazitengenezi vikindu. Yes, kama ingekuwa mtengeneza jezi zetu yuko hapo Vikindu, ni rahisi mno kumwambia tu bwana, hebu nitengenezee fasta fasta hapo. Alafu kiwanda kiko Mbagala Maji Matitu.
Ana produce faster faster, unamtuma boda boda Kinyago anakwenda anachukua na kuleteni posta mnagawa. Sasa kwa Simba Sports Club jezi ya Diadora inatengenezwa Italiano. Huko mpaka mtu mpate atengeneze asafirishe alete, inakuwa ni ehe. Na mzungu akishabuni jezi moja kwa msimu, tena muda wa kwanza tena kuanza kubuni buni nyingine, matokeo yake ndio kachora chote, bana chukua hiyo. Sijui umenielewa eh?
Kuna watu wamechelewa cholewa.
Ukitaka kulazimisha,
Kulazimisha.
ndio mtu wako wa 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 wa.
Kuna watu wamefanyiwa wa wa wa.
Umeona bana?
Mbona unachora kibox?
Mbona kama kuna box unachora hivi?
Unachukua na wewe unauza. Sasa kwa international standard hawataki kufanya kazi za kulipua namna hiyo kwa sababu wanalinda brand yao. Na ndio maana jezi yetu ni hii hii. Na uzuri ni kwamba we are very proud kwa sababu hata kwenye hii michuano ya CAF yote sisi ndio tuna jezi bora kuliko timu yoyote michuano ya CAF yote hii.
Okay.
Nimefuatilia jezi ya timu moja baada ya nyingine. We have the best jezi kuliko timu yoyote ile. Una sababu gani ya kubadilisha?
Semaji, umefuatilia zote? Umefuatilia timu zote?
Kwa nini ubadilishe?
Mpaka shirikisho.
Una jezi ya maana kweli kweli. Una jezi nzuri kweli kweli. Ya nini uanze kuhangaika sasa?
Yaani umefuatilia zote semaji? Hata ambazo zimetoka jana?
Zote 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 nimefuatilia.
Hakuna anayekuta jezi hii.
Wewe jezi yetu ya hatari wewe.
Hivi semaji, ukipita ukiona uwanja Benjamin Mkapa huu, nini?
Yeah, that is our home. Iko ndo niliwaambia juzi, iko ni chumba cha baba. Haruhusiwi kulala mtoto. Ndio maana watoto chumba cha baba. Benjamin Mkapa ni chumba cha baba. Kusiaga chumba cha baba master ndio hicho hapo hicho. Sasa iko ndio chumba cha baba, haruhusiwi kulala mtoto, na ndio maana watoto wote wamekimbilia Zanzibar, wamekwenda huko. Sisi baba wa taifa hili tumebaki zetu Benjamin Mkapa hapo, tunasubiri kutumia uwanja wetu siku ya Jumapili. Hivi sasa huko chini ya ulinzi mkali, tunaendelea kuangalia, endelea kufanyia usafi na kuombea dua tayari kabisa kwa ajili ya kuingia humo siku ya Jumapili, twende tukafanye maajabu yetu. Na sisi tuna enjoy mno kucheza Benjamin Mkapa. Yaani mwana Simba hata kupita pita tu hapa nje hivi anajisikia raha sana. Yeah, anajisikia raha sana, anajisikia fahari kweli kweli. Yaani sisi asikwambie mtu, sisi kucheza mechi hasa ya kimataifa nje ya Benjamin Mkapa huwa ni pigo kubwa sana kwetu. Kwa hiyo kusema kweli Benjamin Mkapa ni kwa ajili yetu wana Simba, chumba cha baba, na tumeachiwa wenyewe, tunajimwaya mwaya, sijui umeelewa eh? Hatutaki mbanano na mtu. Sasa hivi Dar es Salaam kuna joto kali, hakuna sababu ya mara akacheza huyu Jumamosi, Jumapili mmecheza nyinyi, akitoka huyu mpaka mwanze kufanya usafi, inatukera, uongo dhambi, uongo dhambi. Sasa tumebaki peke yetu. Umeona bana eh? Kwa hiyo tuko hapo Jumapili, wana Simba tunaingia Jumapili uwanjani, tunajidai, tunafurahia na ndio maana tunasisitiza sana waje watu wote elfu. Hivi shabiki wa Simba unataka tukufanyie nini tena? Tumepambana viongozi wako ili kuhakikisha kwamba tuna sababu sisi tungekuwa nyonde nyonde na sisi tungekimbia. Yeah. Ili liwanja ni hatari mno kaka. Ili liwanja likubwa mno. Ili liwanja ni balaa baba. Kwa mapenzi yake makubwa na timu yetu ya Simba, yeye akanunua tiketi 50 kwa ajili ya kuwapa washikaji zake wa Simba Sports Club. Kwa hiyo akanitumia mimi kibunda, nikanunua tiketi na leo namkabidhi Bwana Mbwegwe Mzigo wako hapa.
Mzigo wako.
Shukrani.
Tiketi zako hizo bwana.
Shukrani.
Hizi kawape watu wako watemeke, Jumapili waje Benjamin Mkapa.
Hakuna shida.
Si imekaa vizuri hiyo?
Imekaa vizuri sana. Simba wewe.
Tunataka watu wenye mioyo kama hii. Kwa hiyo mechi yetu ya Jumapili, kama una uwezo wa kumnunulia tiketi rafiki yako mnunulie. Kama ni moja, kama ni wawili au kama ni 50 alivyofanya Mbwego, na wewe fanya hivyo. Yani hakikisha uwanjani hauji peke yako, njoo na company, njoo na washikaji zako, njoo na wanao, njoo na wachumba zako, njoo nao wote Benjamin Mkapa, tuje tuifurahie Simba yetu. Mechi ya Jumapili inahitaji watu kweli kweli. Kwa hiyo tupeane support ya kutosha, tuje tuishangilie Simba yetu.
Hata sisi tunaruhusiwa kununua.
Unyama mwingi au sio? Haina neno.
Au si haturuhusiwi kununua.
Nyinyi waandishi mnaruhusiwa kununua.
Sawa, turejee kwenye swali letu kuhusiana na uzinduzi wa jezi mpya ambazo hazina designing mpya.
Yaani wanasema hapa ametoka Betway.
Bwana Kambale huyo eh?
Amekaa kubwa kweli kweli.
Samaki hatari yule, umpate na nazi, alafu na umweke na nyanya chungu pamoja na bamia. Upate ugali laini.
Aiyo.
Hey. Ukila yule afu unakuja Benjamin Mkapa tarehe 23. Wewe unakuwa unapiga mbwewe tu.
Wanasema ametoka Betway amekaa Mokola. Hamna kingine cha ziada. Kwa nini?
Sisi ndio ambao tulianzisha utaratibu, utamaduni wa kuwa na jezi kwenye kila shindano ambalo tunashindana. Ni utamaduni ambao tuliuanzisha miaka 5 iliyopita na ni utamaduni ambao ulipendwa na wanasimba na ukaja ukaigwa na timu nyingine za hapa Tanzania. Huko msimu ambao tulikuwa na jezi tatu katika msimu mmoja za mashindano tofauti. Tulikuwa na jezi za ligi kuu, tukawa na jezi kwa ajili ya mashindano ya kombe la shirikisho la CRDB, wakati huo likiitwa kombe la shirikisho la Azam Sports. Tukawa na jezi kwa ajili ya shindano la Champions League. Ni sisi Simba Sports Club. Tukawa na jezi kwa ajili ya Mapinduzi Cup, ambayo jezi Mapinduzi Cup tukazitumia vile vile kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports. Baada ya hapo tukawa na jezi za ligi kuu na jezi za mashindano ya kimataifa. Tumedumu kwenye mfumo huo kwa kipindi cha miaka 5, miaka 6, ambacho watu wamefurahia kweli kweli kipindi hicho, na watu wengine wengi wakaiga mfumo huo. Hivi sasa tukaamua kubadilisha mfumo, tukaamua kubadilisha utamaduni wetu, tukaangalia zaidi wenzetu wakubwa wanafanyaje, tukaamua na sisi twende vile ambavyo wenzetu wanafanyaje. International standard ama standard ya kimataifa, msimu mmoja jezi moja. Inaweza ikatokea kwenye rare case, kama una ujumbe wako maalum unataka kuufikisha katika msimu husika, ukatengeneza jezi kwa ajili ya shindano husika. Lakini international standard ama standard ya kimataifa ya vilabu vyote vikubwa duniani hutengeneza jezi moja msimu mzima. Kama inabadilika, inabadilika logo kulingana na shindano husika unakwenda kushindania, ama mdhamini wa shindano husika ambaye amekudhamini, au kama mdhamini wako ni huyo huyo mmoja, basi jezi inabaki kuwa untouchable. Hivi ndivyo ambavyo duniani kote watu wanafanya, japo kutengeneza jezi nyingine kwa ajili ya mashindano mengine vile vile inakuwa sio dhambi. Kwa hiyo sisi tulianzisha utamaduni huo, tumeishi utamaduni huo kwa kipindi cha muda mrefu, wanasimba wakaupenda na timu nyingine zikapenda utamaduni huo, na sasa tumeamua kuacha utamaduni huo na kuendelea na utamaduni mwingine. Utamaduni mwingine ndio huu ambao tumeintroduce msimu huu kwa kutumia jezi ile ile ambayo tumeanza nayo msimu. Na msimu huu tuna jezi bora sana. Tuna jezi nzuri sana ambayo haifanani na jezi ya timu yoyote Tanzania hii. Ukichukua jezi za vilabu vyote 15 Tanzania ukavichanganya ukatoa jezi moja, bado haifikii ubora na thamani ya jezi ya Simba Sports Club. Tukasema hiki kilichokuwa bora, acha tukiongezee ubora kidogo, twende nayo kwenye michuano ya kimataifa. Lucky enough, mashabiki wa Simba wamefurahi sana. Mashabiki wa Simba wamepokea kwa mapokeo makubwa kweli kweli, kwa sababu kitu bora kimeendelezwa na maisha mengine yanaendelea. Wana Simba wenye uwezo wa kununua jezi hiyo waende wakanunue hivi sasa, na wale wengine bado hawajanunua, aidha wanatumia jezi zao zile zile, ni ruksa. Lakini kwa kuwa tunakwenda kwenye mashindano ya kimataifa, tunakwenda kwenye michuano mikubwa, basi tuwe uniform wana Simba wote kuwa kwenye jezi ya shindano husika.
Mashambulizi yamekuwa mengi sana. Oh, logo mmedownload, mmebandika, mmebandua, haiwaathiri hii kwa namna moja ama nyingine?
Hapana, haiwezi kutuathiri sisi, tunaendelea na maisha yetu. Jezi ya Simba inatolewa kwa ajili ya mwana Simba. Kwa hiyo comment ambayo inatushughulisha ama inatufanya Yaani comment itakatufanya tushtuke ni comment ya mwana Simba, lakini akitoa mtu mwingine huko, sisi hiyo haituhusu kwa namna yeyote ile. Hatari, hatari alafu hatari tena. Yaani ukubwa huu uwanja ni sawa na kuchukua pipa alafu uchukue maji kwenye kisoda ukamimine kwenye pipa. Namna inavyokuwa ndio timu nyingine zikicheza Benjamin Mkapa inavyokuwa. Yaani tunakuwa tudogo sana. Hasa kwa Simba Sports Club sisi humo ndo nyumbani kwetu, kwa sababu sisi kwanza ni timu yenye hadhi kubwa, ni timu kubwa, ni timu ya kifahari, ni timu ya watu mashupavu, ni timu ya watu wazito wazito. Ndio maana tukasema tubaki Benjamin Mkapa. Lakini tuna mashabiki wengi. Kiwanja kingine tunakwenda kujibana, tunakwenda kubanana. Hapa sisi ndio panatufaa, tukachagua kubaki Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mimi niwaite mashabiki wa Simba waje kwa wingi. Yani kama kuna shabiki wa Simba ananisikiliza hivi sasa na hajanunua tiketi hivi sasa, ajue kabisa anatukosea pakubwa mno. Anatukosea sana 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 sana, kwa sababu tumepambana kubaki Benjamin Mkapa. Kwengine ambako watu wamepashindwa, sisi tumesema tunabaki hapa pa Benjamin Mkapa. Sasa kubaki kwetu Benjamin Mkapa lazima kwende sambamba na watu kuja wengi uwanjani. Yeah.
Semaji, taifa linawakilishwa kuanzia siku ya kesho. Dua zako zipoje?
Na hatujasikia lolote.
Dua zangu mimi Simba Sports Club ishinde.
Watanzania wenzetu wengine?
Media officer wa CAF
Clifford Mario.
Clifford Mario Ndimbo ndio media officer wa CAF katika mchezo wetu.
Chuma kabisa. Wa mchezo wenu
Mtu bingwa sana. Anafanya vizuri kazi zake pale CAF, na ndio maana mechi zote za ukanda huu wa Afrika Mashariki yeye ndo anakuwa media officer. Lazima tujivunie watu wetu hawa, wamefanikiwa kufanya kazi kubwa na kupenya kwenye vyombo vya kimaamuzi na wanasimamia mechi hizi za CAF za hapa nyumbani kwetu pamoja na mataifa mengine, na wanafanya kazi iliyotukuka kweli kweli. Kwenye upande wa media officer yuko Clifford Mario Ndimbo, kwenye upande wa GC yuko Baraka Kizuguto, wanafanya kazi iliyotukuka kweli kweli. Inawezekana tunawadharau kwa sababu kila siku nakutana naye Sinza kitambaa cheupe, lakini kiuhalisia anafanya kazi bora na kazi kubwa kweli kweli. Clifford Mario Ndimbo, maandalizi yakoje bana ya kitaalamu?
Bana, tuko vizuri kama unavyoona, tuko Mkapa hapa. Yote ni kwa sababu ya maandalizi kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri kwenye mchezo, na tunaamini kwamba mambo yatakwenda vizuri, lakini sio tu kwenda vizuri kwa maana ya maandalizi, lakini tunaamini pia kwamba mtafanya vizuri pia katika mchezo husika.
Hivi Mkushi, huwa unapataga au ushazoea mambo ya coordinate?
Kwa nini?
Ushazoea coordinate hatua kama hizi au kuna ka pressure kidogo kanakuja?
Of course ni kazi ambazo hazina mazoea. Hazina mazoea kwa sababu kila siku inatakiwa uwe kwenye standard ile ile ambayo inatakiwa, na kuna changamoto nyingi ambazo unakutana nazo, lakini lazima ufike katika lengo kwa sababu CAF wana standard zao, na ndio maana unaona kwamba wanachotaka unapokwenda Tanzania, unapokwenda Uganda, unapokwenda sijui Zambia, unapokwenda yani, ukiangalia zile press conference, ukiangalia kila kitu kinavyokwenda kwenye media, manake ni kwamba kinakuwa kipo kwenye standard ambayo inafanana. Kwa hiyo sasa ni mtihani kwetu sisi ambao tunasimamia kwamba lazima ufikishe ile standard ambayo inatakiwa. Kwa hiyo kusema kweli haina mazoea. Kwa hiyo wakati wote unakuwa upo kwenye pressure kuhakikisha kwamba jambo linatimia. Unaona mfano kama leo ni takribani siku kama mbili kuelekea kwenye mchezo. Huwa tunaita match day -2. Lakini unaona mimi niko uwanjani. Jana match day -3 nilikuwa niko hapa kuhakikisha hivi vitu vinakwenda. Sio kwamba umeteuliwa kusimamia kama media officer basi unalala zako unakuja tu kwenye press na nini.
Kuja kwenye press.
Kuna vitu vingi sana ambavyo vipo katika eneo husika. Kwa hiyo kusema kweli ni kazi ngumu, lakini tunapambana nao kuhakikisha kwamba tunapeperusha vyema pia bendera ya Tanzania, kwa sababu ili uendelee kuteuliwa manake lazima uwe unafanya hizi kazi kwa ubora. Kama huwezi kufanya kwa ubora, manake pia hauwezi kupata huo uteuzi ambao unatoka CAF moja kwa moja.
Ile suti yako ya blue ushaiandaa?
Bana, suti ziko nyingi.
Okay.
Yes, isipokuwa kwamba CAF kuna rangi rasmi.
Kwa kuna rangi rasmi kwamba yani hiyo rangi lazima uvae, na ndio maana unaona lazima kuwe kuna shati jeupe, lazima kuwe kuna hiyo suti ya dark blue, Naam, lakini tai pia muhimu.
Dark blue, Tai. Na kalogo kakafu hapa. Na kutamaniaga.
Na unayo kila mtu
Ni kweli, sio kila mtu.
Sio kila mtu anaweza kuwa nayo.
Unaweza kawa na dark blue yako lakini sio ya kafu. Umeshona watu zako kwa fundi Michael lakini sio ya kafu. Ya kafu anayo Ndimbo pekee kwenye upande wa maafisa habari. Basi bana, sisi tunawashukuru sana. Tukapumzike.